Kuna mambo sikuwa nataka kuaddress kwa sababu it's not worth talking about, lakini kuna kitu nimenotice, kuna watu wana sabotage hii process ya mimi kupea Harambee Stars hii 1 million. Ndio ikuwe maneno mingi maneno mingi. Una understand? DK, hebu niletee hiyo mzigo.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, you can believe what Kenyan musician Kevin Kioko, popularly known as Bahati, has revealed. Bahati went ahead and denied claims of clout chasing after failing to deliver cash 1 million he had promised to the Harambee Stars if they beat Morocco. Bahati shared a video flaunting cash 3 million in cash, saying that money is not an issue for him and calling cash 1 million small money. He explained that he was unable to fulfill his promise because he was busy planning his son's birthday. And also, he claimed that Harambee Stars officials didn't answer his calls. That made him hard for him to send the money. Guys, continue watching the video.
Lete hiyo mzigo. Ha?
Eh.
Unajua? Eh?
Lakini hii
Nifungulie hii. Hii. Kirarua hii.
Eh.
Unajua?
Eh, tulia bana.
Hii ni 1 million.
Eh.
Hii ni 2 million.
Na hii
Hii ni 3 million.
Wanafaa wapewe tatu ama moja.
Nilikuwa niwapee moja, lakini this is my weekly expenditure. 3 million. Pesa kidogo sana. So what am I try? Hebu nishikie hapa niwaambie kitu.
Moja, unajua?
Kitu mimi najaribu kuambia ni moja. Okay? 1 million is too small for me. Hiyo si pesa ya kushinda tunasumbuliana huku online nini. Unajua DK?
Unajua kuna presenter anasema hii pesa, hii kwanza hii kupeana hii 1 million unatafuta kiki wewe.
Ah. Mimi natafuta kiki ya nini? Natafuta kiki ya nini? Sijatoa wimbo 1 year.
Wacha kukasirika kwanza.
DK.
Wacha kukasirika.
Nisikize. Sijatoa wimbo 1 year, but I'm still Kenya's most talked about entertainer and artist.
Mbona unakasirika?
I don't need to get kiki from our players. You understand? Hii ni kitu kidogo. Unajua, when avoid the people that think 1 million is too much money. That is poverty mentality.
This is not a lot of money for you.
That is a poor person. Mimi natafuta kiki. Mimi ni mtu nimekalia dikiti ya rais.
Eh?
Mimi nilikalia dikiti ya rais Uhuru Kenyatta bwana. Mimi nilitrend hadi BBC, CNN. Nakuja kutafuta kiki kuhusu our players ya nini?
Hii hapa, hii moja.
Ati na 1 million.
Tufanye aje hao vijana wapewe pesa yao?
Kwanza nisikize. Hiyo ni kitu very serious sana. Nataka kuambia watu. Mimi hiyo wiki ilikuwa last week was my son's birthday. And I'm a family person.
Ai, tulienjoy. Tulienjoy hiyo siku bwana.
As a family person, siwezi toka niache mtoto wangu siku yake special Nilikuwa Naivasha the whole week.
Ai, tulienjoy. Tulienjoy. Ya birthday.
You understand? And I was also shooting an ad for a client. You understand? I'm also running Bahati Bet as a CEO. I have a lot of things to do. And I called Mariga and I told him, hii siku, this week, I even texted him. I can give, ndapeana hapo evidence.
Itabidi tuone hiyo kitu bwana.
Ndio hiyo ndaeka kwa hii video. Nikamtext nikamwambia hii wiki nipangie vijana. You understand? On Monday, luckily I was even recording juu nilikuwa najua atashika. Nikampigia. You understand? Akahang up simu, hakushika. Monday nikapiga. Tuesday nimepiga tena ingine. Hadi nikamwambia mkuu nipigie tupie vijana pesa yao.
Mimi nakuomba kitu moja.
Sasa nisikize wewe, acha kuniomba.
Ngoja, na ngoja nikuombe kitu moja.
Wewe huwezi niomba.
Wacha nikuombe kitu moja.
Wewe nisikize DK, wewe nisikize. Wewe huwezi niomba unless uniombe mfuko, unless uniombe pesa.
Kama umepigia Mariga mara ngapi? 5 na ukamfuatisha ujumbe, usimpigie tena. Sasa kitu mimi naomba ufanye, pigia Orocho. Si anakupigianga na anapigia Mariga.
Unajua, you know, I cannot call someone that is idle.
Hapana.
Unajua mimi naweza kasirika niongee na mwenye TV 47 rafiki yangu aniuzie hiyo station na Diana akuwe boss wake.
Tulia, tulia.
Unaelewa?
Tulia, tulia, tulia. Pigia Orocho, mwambie.
Acha nimwambie.
Najua pia unaweza mwekea kitu.
We tulia.
Pigia Orocho.
Tulia.
Pigia Orocho.
Huyu ako na bahati huyu, nimesave namba yake huyu.
Asante. Asante. Twende kazi.
Huyu.
Very important.
Eh.
Very important.
Hello.
Habari ya Rocho?
Salama sana buda.
Eh, bwana, nakuona tu online unapiga kelele bwana. Iko wapi hiyo timu? Nimerudi.
Wewe panga na Mariga.
Sasa napanga aje na Mariga na Mariga mwenyewe amekuwa ashiki simu the whole week. Unajua vitu zingine na avoid tu kuongea kwa public. Nyinyi mnataka mtu atoke aachane na mtoto kitu amepanga na mtoto akuje Nairobi kwa sababu ya 1 million surely. Bro.
Ngoja ngoja kwanza Bahati, pia mimi niongee, si ndio?
Ah, hiyo kelele mmepiga online sijapenda. Unaelewa?
Pia mimi pia niongee.
Ehe.
Ukishamaliza tu niache pia mimi niongee.
Ehe.
Tuliongea na Mariga.
Ehe.
Mariga kanaambia anakupigia ushiki.
Alipigia aje nisishiki na nilikuwa nini ya mtoto na after hapo hata niliongea naye na nikamtext na niko na hata evidence za hizo text. Na hii wiki yote vile tulielewana ni hii wiki tunapeana pesa, kutoka Sunday hajashika simu. Wewe fanyeni hivi. Mimi nataka juu mimi nataka hao vijana wa, mbona wa vijana wenyewe basi hata wasijipange niende. Umeelewa?
Haya, so
Unajua kuna ujinga ingine mimi sitaki kusikia. Sasa we nisikize. This is bullshit. You understand? Na kuna kitu mimi nataka niambia hawa watu. Unajua kama nyinyi mmezoea kila msanii ni maskini bwana. Bwana, unajua mimi sitaki kusema bwana. DK mimi nakuanga nimejaa. Mimi ni tajiri. Unaelewa?
Umejaa.
Mimi nakuanga sawa. Unaelewa? Ni humility. Unajua bado nimeokoka. Ni humility. Lakini sasa wasijaribu humility yangu.
Wasikuchokoze.
Mimi nakuanga niko sawa. I'm Kenya's most bwana.
Beloved. Sasa now you are Kenya's most richest.
Bwana, Mi niko na pesa bwana.
Umefuatana.
Na ndio unaona hata wasanii wanatoa ngoma, mimi sihitaji kutoa wimbo bwana. Sababu wanatafuta pesa ambayo niko nayo. Bwana, hiyo ujinga mimi sitaki kusikia bwana.
Sasa hii milioni 3 nifanye nini nao?
Nisikize DK, hata ukitaka enda ugawie watu wa gospel bwana. Hii ni expenditure ya one week bwana.
Nipe gospel.
Hii nimekuambia hii ni expenditure ya one week. Hapo wewe nikupee kitu wewe?
Eh?
Eh?
Mbona unakata pesa na hasira hivyo?
Unaweza kuwa unajinini. Hii si fake bwana.
Eh, na unakata na hasira.
Unaweza kuona pesa wewe?
Eh.
Eh bwana.
Unakata na hasira.
Sitaki kusikia bwana.
Unakata pesa na hasira.
Kama hawataki niambie Wakenya wengine wenye wako na shida tuwa support bwana. Eh. Usinikasirishe.
Uko na hasira.